PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yep, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa. Ni wasaa mwingine ambao tumekutana na Aisha Vuvuzela, malkia wa Waswahilini, mwimbaji mkubwa anayefanya vizuri kwenye tasnia ya muziki wa taarabu Tanzania. Bwana, mambo vipi?
Alhamdulillah. Sijui wewe.
Bwana, mimi niko fresh kabisa. Maisha vipi?
Mzee ni kabisa, Mungu ni mwema.
Nini siri ya kupendeza kwako mama?
Siri ya kupendeza kwangu ni kujitunza, kula milo ambayo inatakiwa kula kwa ajili ya kupendezesha miili yetu, afya zetu zikae sawa. Ndio siri ya mafanikio ya kupendeza.
Uliimba nyimbo inaitwa Sipendi Kugombana. Labda kitu gani ambacho ulikitengeneza kichwani mwako?
Kwanza nashukuru kwa swali ambalo umeniuliza, lakini nikizungumzia Sipendi Kugombana, ukiniuliza kitu gani nilichokitengeneza kwenye kichwa changu nitashindwa kukujibu kwa sababu sikuwa mtunzi halisi wa hiyo nyimbo ya Sipendi Kugombana. Yupo mtunzi, na siku zote napendaga kuwapa sifa watunzi wangu. Unajua sisi watu wa taarabu tuko tofauti na watu wa Bongo Flava. Watu wa Bongo Flava unasikia kwa kama juzi nilisikia Kusa analalamika alitengeneza nyimbo nyingi lakini hakuwahi hata kupewa shukrani ya kutajwa kwamba ni yeye ndio aliyetengeneza. Lakini mimi lazima nitajwe watunzi wangu. Hii nyimbo nilitungiwa na Shomari Mwambala, ndio alitengeneza huu wimbo. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nilipewa, na kipindi hicho nilikuwa niko chini ya uongozi wa diwani wa Kilungule Mkubwa Fella, ndo ambaye amesimamia kila kitu katika utengenezaji wa hiyo nyimbo ya Sipendi Kugombana.
Sipendi Kugombana.
Yes.
Ulikuwa na mchana mtu ama ni nini? Kwa sababu tumeona waimbaji wengi sasa hivi wanakuwa na nyimbo zenye mafumbo ndani yake.
Nyimbo ya kumchana mtu ambayo nitakuwa nimetunga mwenyewe, itakuwa kuna kitu ambacho nimekaa nikasema acha nifanye kitu fulani. Lakini humu ndani siwezi kusema nilikaa nikasema nifanye kitu fulani kwa sababu ni kitu ambacho nilikikuta. Niliambiwa tu kwamba Aisha, huu wimbo inabidi uimbe. Kwa hiyo sikuwa na jinsi, imenibidi niimbe. Na hata nilipokwenda kurekodi baada kama ya siku mbili, alinipigia simu Maritego kuniambia, dada umefanya kitu kikubwa sana. Nikamwambia kwa nini? Yaani umeimba vibaya mno. Kweli, nitumie na ananitumia. Na ndio ikawa ni nyimbo ambayo bora mpaka leo. Japo ni nyimbo imenyimwa hata tuzo, lakini kawaida.
Tuzo hujapata eh? TMA.
Wamewagea wenye miji yao, sisi wengine wageni kwa sababu hatujawahi kupotea na hatujawahi kufikiria kurudi.
Bwana, nilipita bwana juzi kwenye Instagram yako nikaona umeandika ujumbe moja ambao uligusa watu wengi sana, kwamba siku zote kwenye maisha ukiona mtu anafanikiwa sana ama mtu anapokuwa anafanikiwa, kuna watu wanakuwa wanaweka wivu, wanachukia yale mafanikio yako ambayo unayo. Labda kitu gani ambacho kinapelekea watu kuweza kuwachukia ama kuchukia mafanikio ya mtu? Yaani mtu anachukia mafanikio yako.
Anayeanza kuchukia mafanikio ya mtu ama ya kwako, anakuwa ni mtu wako wa karibu, hawezi kutoka mbali. Cha kwanza hicho unatakiwa uelewe. Walituambiaga, unajua hizi methali za zamani hizi, ukiwasikiliza hawa wahenga, nyingine zilikuwa zinatupoteza. Mfano mtu anakwambia azimu likujualo halikuli kakwisha, ni uongo. Anayekujua ndo anayekumaliza, tena anakuangalia. Yaani anakuangalia afu mpaka ukija kujua kwamba ni huyu ndiye ananimaliza, huwezi kuamini kwamba ni huyu ndo nilikuwa nipo naye katika mazingira haya. Yaani huwezi kuamini. Na labda nikwambie ndio sababu kubwa kufanya hata mimi ukaona niko peke yangu. Kwa sababu unaweza kuona mtu upo rafiki yako kwenye kipindi hata cha shida, lakini unapoanza kuwa unasimama, unajitahidi, unapoonyesha mafanikio, mtu anakuwa adui yako. Yaani bila sababu unashangaa, mimi nimemkosea nini? Unaweza ukakaa peke yako ukajiuliza, kwani mimi na yule tuligombana kisa nini? Mtu anakusaliti kabisa, anakufanyia vitu ambavyo huwezi amini kama ni huyu ndo anayefanya. Ndio maana nikasema rafiki wa kweli ni mamako mzazi tu aliyekuzaa. Kwa sababu hata mumeo aliyekuwa pia anaweza akakusaliti na akakutelekeza na wala sikufahamu kabisa kwamba ni wewe, na mwingine mpaka akakwambia tusijuane. Na wakati anakujibu msijuane, kumbe mmeshazaa. Sasa unajiuliza tusijuane, huyu mtoto na maana sio wako? Ndio maana utaendelea kuniona peke yangu.
Pazito hapo. Aisha, malkia wa Uswahilini huyu.
Mimi hapa huyu.
Tatizo huwa ni nini? Yaani mtu anakuchukia. Kwa mfano wewe sasa hivi unapendeza, una shine kama hivi, wigi kubwa, kazi zako zinaonekana, mziki wako mzuri, unapata madili mengi, ma interview mengi kwenye maredio. Watu wanachukia.
Uliwakosea nini? Au ulishaweka chini ukatafakari kwa nini watu wanachukia baadhi ya mafanikio yako?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu jinsi aliponiumba, amenipa ujasiri wa kukuuliza kama ni mtu wangu wa karibu kwamba kuna moja mbili tatu, mbona umekuwa hivi hivi na hivi. So ukiona umenipa majibu yamenyooka, kama ni mimi ndo nimekukosea nita say sorry. Lakini if nimekuuliza then sikupata jibu lolote, naona tu upo upo, basi na mimi ninachokifanyaga ni kukuacha, kwa sababu naamini kilichochema hakiwezi kuondoka kwenye mikono yako hata siku moja. Na ambacho Mungu amepanga kwamba hiki kitakuwa chako hakiwezi kuondoka, kitabaki na kitakuwa na wewe karibu katika maisha yenu yote. Lakini ukiona kitu kinakuondoka, basi yani sio cha kwako, kiache kiende. Wa kwanza mimi na kitu kimoja nakubali, yani lazima ukubali kila kitu kinakwenda na wakati, sijui umenielewa? Kwa hiyo sio huyo, sio wakati wake kwa muda huu, hata kama alikuwa rafiki yako, likuepukalo ina heri na wewe. Kwa hiyo na mimi sifikiri kama sasa hivi ni muda wa kuuliza kwa nini fulani anipendi, kwa nini fulani siongei naye. Sio muda. Mimi sasa hivi muda wa kukaa chini kusema nina siku ngapi, nina miezi mingapi sijatoa video, na mashabiki ambao hawanijui, hawajui kukaa na mimi chini kupiga story, wananipenda na kila wakikaa wananiombea dua. Sawa? Kuliko hata hawa wanaonijua ambao nipo karibu nao, pengine inawezekana wakawa wananichekea kinafiki, kwa sababu tayari washakuwa ni watu wangu wa karibu, wananifahamu kila kitu. Sio, umenifahamu? Kwa hiyo sitakiwi kuangalia huko, niangalie mashabiki zangu niwapelekee nini. Kama vitu tunavyowachanganyia leo, umeingia huku na Seneta Singeli, umetoka umeingia huku, ndio vitu ambavyo natizama. Natakiwa ni focus kwenda mbele kimaisha, sio tena niangalie watu ambao wako nyuma yangu. Waendelee kuwa nyuma, wakijisikia kurudi pia nawakaribisha, karibuni.
Siku ya kwanza ambayo uligundua ndugu zako wanakuchukia ama hawakupendi, ulichukua hatua gani?
Au ukigundua mtu yani yuko tofauti na wewe, ni kumwacha tu. Huwezi kuchukua tu, uchukue hatua kwani mama kwa mzazi useme umtafutie watu wazima wale waongee naye? Hapana.
Mi bwana sijawahi kuona ukaweka wazi mzee baba, mzee baba mheshimiwa, ubavu wako.
Hapana, mimi sijaolewa, sina mume na watoto tu wawili jamani.
We.
Kila siku niwaambie I'm single. Basi natosha.
Na mimi naona una post Instagram, unajipost wewe mwenyewe unaimba, mara upo kwenye matukio. Sijawahi kuona siku moja ukapost pale, jamani, huyu ndo mheshimiwa, huyu ndo ubavu wangu, huyu ndo my señorita.
Mheshimiwa serikali hivi ya awamu ya 6 ya 5. Jamani, mimi natumaini mashabiki zangu mnanipenda mimi, nikiposti picha zangu mnaenjoy nazo, it's enough yani. Hayo mengine hayo tuacheni kwanza, tutafuteni hela. Maisha magumu jue.
Kuweka wazi mtu uliye naye kwenye mahusiano kuna kosa?
Sina mtu niweke wazi ya nini sasa kati sina mtu? Wewe unamjua? Ushawahi kumuona? Hivyo tangu mnijua ushawahi kuona mimi nimweka mtu wazi nani?
Tunamficha?
Hapana. Mimi niliwahi kumweka wazi aliyekuwa mume wangu tu wa ndoa, lakini siwezi kumweka wazi mtu yoyote mwingine. Ukiwa mume wangu nitakuweka wazi, lakini ukiwa sio mume wangu siwezi kukuweka wazi. Mjini kila bwana mwanamume mmoja na wanawake 6. Nikuweke wazi tuanze kugombana Instagram ili iweje? Hapana. Jina langu kubwa, siwezi kugombana kwa sababu ya mwanamume. Kwa hiyo kama utadate na mimi, yani wewe just deal with me. Sio na mashabiki zangu, yes.
Aisha huyo. Tuliona Khadija Kopa alishawahi kufanya ngoma na Diamond Platnumz. Vipi kwa upande wako? Uko tayari kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava Tanzania? Kuna Alikiba, Harmonize, Diamond Platnumz. Uko pande zipi?
Mimi hao wote natamani kufanya nao kazi. Hao wote, lakini naweza nikasema mtu ambaye kwa sasa hivi nazungumza naye kwamba tufanye ngoma ni Mbosso, ndio kwa sababu nimepata contact naye, tunawasiliana, lakini napenda kufanya kazi na wote kwa sababu uwezo kwanza ninao kufanya kazi na hao wote, naweza nikafanya nao kazi na wanaweza nyimbo wasizitoe kwa sababu uwezo wa kuwafunika ninao.
We. Unaweza kumfunika Mbosso?
Yani anatulia tu yeye mwenyewe ataenjoy. Unajua mimi nafanya taarabu lakini nafanya kila mziki. Kwa sababu umesikia, ukisikia nyimbo ambayo nimefanya na Seneta Kilaka, huwezi kudhania kama ni mimi nimefanya. Kwamba ndio huyu Aisha. Ipo nyimbo nimefanya na kijana yule Podo, bado hatujaiachia. Na ipo nyimbo nimefanya na kuna mdogo mmoja hivi lakini yupo chini ya na meneja wale wa Mabantu, lakini pia bado haijatoka. Lakini wote hao naweza nikasema hawajafikia ukubwa ambao wa Diamond, Mbosso, ukimzungumzia Alikiba, Harmonize. So Nitakuwa niko happy sana kati ya hao mmoja wapo akipenda kufanya kazi na mimi, kwa sababu mimi pia naandika vizuri na ni mtu ambaye natengeneza melody nzuri. Yaani wakitaka chochote ile, wakitaka mambo ya miduara ya tuende nao tukaseme na mtu tutasema naye. Yaani watakavyotaka wao. Kwa hiyo mimi niko tayari, simu yao moja tu. Mimi nanyanyuka nilipo nafanya jambo.
Sawa, umesema unatamani kufanya, tayari umeshapata mawasiliano ya Mbosso na uko tayari kufanya kazi na Mbosso. Kwa nini Mbosso na asiwe Harmonize? Na ukiangalia kati ya Harmonize na Mbosso, nani ukifanya naye kazi ngoma yako itaenda viral zaidi?
Wote ni wanamuziki wazuri kwa sababu kwanza muziki wa Mbosso ni tofauti na wa Harmonize, tofauti na wa Diamond.
We.
Ni vitu tofauti. Mbosso ni mtu wa kulalamika fulani. Mbosso anadili sana na mapenzi sana.
Harmonize?
Harmonize na ukimzungumzia na Diamond, wao hawadili tu kwenye mapenzi. Wanadili katika vitu tofauti. Mapenzi, maisha, ndo kama nilivyokuambia mafumbo pia. Pia yamo, umeona eh? Na ukiniuliza kwa nini umeanza na Mbosso, ndio maana nikasema ni mwepesi ambaye nimepata contact naye. Lakini wengine wapo watu wao wanawafahamu. Unajua hawa wasanii wa Bongo Flava uwaga wanatuchukulia sisi wasanii wa taarabu, tunaweza nikasema kama sio ni wametuweka kama ni watu wa aina gani kwa upande wao. Unaweza ukamw SMS mtu DM lakini akaona na ukaona pale imejibu seen kwamba imeonekana, lakini mtu asikujibu. Sasa huwezi kutoka hapa tu pupu pupu kaenda WCB ndio kaona na Diamond. No. Diamond ananijua, ananisikia. Mimi mpaka shule ya Esma niliimba. Sawa? Na Wasafi tunapoenda kufanya interview, nyimbo zetu zitapigwa pale taarabu na interview, yeye ndo mwenye redio anaziona. Ina maana anajua uwezo wa fulani fulani, sio kama labda hatufahamu na wanaisikiliza taarabu. Lakini sasa siwezi kusema unajua ukishakuwa mtu mkubwa huwezi kumuona bila appointment. Lazima ujenge naye appointment. Mimi sio mtu sasa hivi kufika mahali nikaambiwa subiri kwanza hapo. Hapana. Mimi pia nina ukubwa wangu na mashabiki wangu wananipenda kwa sababu naishi mjini bila wao. Sawa, ningekuwa kwamba nafasi muziki wangu hauendi bila wao, si labda bila Harmonize bila nani, ningesema da, hebu ngoja tena nikawagongee majumbani mwao, niende pale Konde Gang nikatulie chini nimsubiri. Hapana, mimi sianzi muziki, tayari nimeshaanza, tayari namiliki bendi yangu, tayari bendi yangu inanunuliwa, naenda kufanya show. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo ni watu ambao nipate contact zao moja kwa moja, mtu unampigia simu.
Kwa hiyo namba ya Diamond huna?
Namba Diamond ninayo.
Ulishawahi kumcheki?
Niliwahi kumcheki WhatsApp lakini sikujibiwa, kwa hiyo sikuona sababu ya kuendelea kumcheki.
Lakini message alifungua. Alisoma ujumbe wako.
Labda nataka nikuonyeshe kama zilifunguliwa message.
Sasa hebu tuone message zenyewe.
Hapana, sidhani kama hiyo ina faida sana. Mungu unajua kila kitu no.
Lakini message alifungua.
Zinafunguliwa.
Hazijibiwi.
Yes. Unajua kila kitu.
Au labda hujajieleza vizuri.
Hapana, siwezi kujielezea kwani hospitali nimwambie daktari na matatizo gani? Hapana. Jamani, miziki hii yote tunafanya tunategemeana. Kwa hiyo mtu akiona pengine siwezi kufanya kitu na mtu fulani is fine. Akiona anaweza kusema kwamba huyu mdogo wangu au dada yangu tufanye jambo, tunafanya. Sawa eh? Kwa sababu kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu, unajua eh? Kama Mungu ameweka hiyo milango kwamba Aisha Vuvuzela siku moja atafanya collab na mtu fulani, haina shida. Sio, umenifahamu? Mimi nilishawahi kuongea na Barnaba, niliwahi kumpigia simu, kaka nataka nitengenezee kitu nibadilike kabisa, nitoke kwenye taarabu. Ni mimi mwenyewe ndo sijakwenda, lakini aliniambia karibu dada, anytime njoo studio. Sasa hapo uone kama mtu ambaye yuko yani so fast, so gentleman, yani hajaleta ubisho kwenye kazi, hajaleta nini, yani yuko anatambua kwamba huu ni mziki, tunategemeana. Alafu kwenye mziki leo upo, kesho haupo. Huwezi kuwa milele. Kwani kuna watu wangapi walishafanya miziki alafu hawapo?
Pole sana kwa kutojibiwa message yako.
Ni vitu vya kawaida.
Malkia wa Uswahilini Aisha Vuvuzela hajajibiwa message.
Lakini sinipo.
Aisha Vuvuzela, tumezungumza vitu vingi sana. Labda neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako na muda mwingi sana wanakuona Instagram na sehemu nyingine.
Mimi ambacho napenda kusema kwanza nishukuru kwa kuwepo na nyinyi hapa, lakini pia niwashukuru sana wadau, hususan wanamuziki, wadau wa taarabu. Maana mimi naweza nikasema lazima niwathamini kwa kuwa ndo matajiri zangu, ndo mabosi zangu ambao wanafanya mimi napendeza. Mtu ambaye anakuja analipa kiingilio kuingia kwenye show yako, anaingia YouTube, anaangalia kile unachokitoa, amesubscribe kwenye akaunti yako, huyu mimi ndo tajiri yangu ananiweka mjini, sio mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nawashukuru na nawapenda. Kikubwa wazidi kutusupport, wazidi kunisupport. Ambao bado hawaja subscribe channel yangu ya YouTube ya Vuvuzela Classic Band, basi waingie pale wa subscribe kwa sababu kuna vingi vitamu vinakuja. Na yoyote naona kwamba mimi Aisha Othman Vuvuzela na shughuli yangu MC iwe anahitaji, basi MC nipo hapa.
Ukitaka music DJ unapata kwangu, taarabu bendi live, Vuvuzela Classic Band ipo. Na kama bado hujanifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram basi hujachelewa, Aisha Vuvuzela Official, ingia pale utanikuta live, tutachati. Karibu DM yangu, sijai kuacha kumjibu mtu kwa chochote kile. Karibu, umekuja kikazi, namba zangu ziko pale na huwa naziposti, ili siwe tu tofauti, lakini just a friend, kupiga story, kusalimiana, ila uwaga sina shida na hilo, ndio maana wakaniita malkia wa Uswahilini.
Hapo kwenye tofauti hapo. Isiwe tofauti.
Yeah, isiwe tofauti kwa maana usije kivingine vingine, kwa sababu sijajiweka sana kwenye kudili na mapenzi. Yeah, niwe muwazi.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.